Okay, ukiongelea computer zenye nguvu duniani unazungumzia supercomputer, na hizi huwa ni tofauti na kompyuta yako inayokaa mezani. Hizi huchukua jengo zima, na hii ni ENIAC, digital computer ya kwanza iliyokuwa na uwezo wa flops 400. Hizi ni floating points operation au idadi ya mahesabu hii kompyuta inaweza fanya kwa sekunde moja, na huu ulikuwa ni mwaka 1945. Tukatoka hapo tukaja flops 10,000, tukaingia milioni 1, bilioni 1, trilioni 1, tukaingia kwa trilioni 1. Hii ni petascale computing ambayo ndo tupo hapo sasa hivi. Kompyuta kama Sunway, lakini inayokuja sasa ni exascale computing. Check hizo zero ni ngapi? 18. Yani inafanya mahesabu 1 quintillion kwa sekunde moja. Yani kama unataka kufanya mahesabu hii kompyuta inayofanya kwa sekunde moja, utafanya hayo mahesabu kwa miaka bilioni 13. Okay, nguvu yote hii ya nini? Mabadiliko ya mazingira yanatakiwa kutabiriwa kabla hayajatokea, na hiyo ni ngumu sana kusimulate. Lakini pia hizi kompyuta zitasolve matatizo ya maji duniani. Hizi kompyuta zitatupa ujuzi namna gani ya kubadilisha maji ya baharini na kuyafanya yawe safi kwa kunyweka na matumizi mengine. Mwaka huu kompyuta ya Aurora inategemea kuingia online rasmi, ikifuatiwa na nyingine ya Frontier yenye uwezo wa 1.5 exaflops. Mwaka 2023 itakuja nyingine baba lao El Capitan yenye uwezo wa 2 exaflops. Na China wanatengeneza hizi mashine na wanaweza ziosha kabla hata Marekani. Wana hii ya kwao inaitwa Sunway.